Leo Septemba 16, 2023, Risasi Mohamed na ripoti taarifa mpya ambayo taasisi mpya ya Kiislamu yenye majukumu ya kusaidia jamii katika mambo mbalimbali imetambulishwa kwa kushirikiana na BAKWATA mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wake Hamisi Masasi katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Imezinduliwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo Abdul Sharifu Zahoro, ambayo ni taasisi ya Kiislamu iliyosajiliwa kisheria inayofanya kazi za jamii, kiuchumi, kimazingira, afya pamoja na kazi kwa kufuatia misingi ya dini ya Kiislamu. Taasisi hiyo yenye malengo ya kusaidia jamii kwenye masuala ya elimu ya dini ya Kiislamu, shughuli za kilimo, uvuvi, masuala ya afya, elimu ya kawaida pamoja na masuala mengineyo ya kimaendeleo. Lakini pia taasisi hii ya Shakiba Islamic Foundation pamoja na kulinda na kutetea haki za watoto na wanawake, inashirikiana pamoja na kupambana na kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto na jamii kwa ujumla. Shakiba Islamic Foundation itahakikisha kufanya majukumu yake yote ya haki na usawa, huku ikitoa kipaumbele na thamani kubwa kwa mayatima, wazee, wanawake, wajane, wagonjwa na watoto.
Wakina mama wilaya ya Bagamoyo, maana huu ni ushirikishwaji. Pia tunayo nafasi, tunayo ofisi ya mkurugenzi na ofisi nyingine ambazo mwenyekiti atazitambulisha, pamoja na jamii ambayo tumekutana hapa leo. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wa taasisi, na kuomba nikukabidhi nafasi yako. Asante sana.
Sehemu yote ya mafanikio, vikwazo ni sehemu ya nini? Ya mafanikio. Yaani changamoto ni sehemu ya mafanikio. Ukiona jambo lina changamoto nyingi, basi mbele na nini? Lina mafanikio makubwa sana. Lakini amesema hapa mzee, yeye amesema kwamba taasisi yetu ina mwaka na miezi miwili, lakini ina mwaka mzima tangu ianzishwe kwake. Lakini kwenye kuomba usajili tumeomba kama miezi mitatu minne tu hivi hapa karibuni. Miezi mitatu minne baada ya kuwa kuweka sawa tukaomba usajili. Na ni kweli kama alivyosema, tunaenda kwa msajili ndani ukuta manini yale yamejaa, na bwana mzee hapo watu waomba usajili na miaka 7, miaka 10 nyuma huko, tangu Mkapa angie omba usajili. Bwana ananiambia Mkapa hiyo nani Jakaya huyo hapo mzee nani watu waomba sasa hivi. Lakini kupata usajili wa Islamic ni shida. Lakini foundation zote zile hazina tabu sana. Kama si Shakiba Foundation rahisi kupata. Lakini kusema Shakiba Islamic Foundation kidogo ina mambo mengi kwa sababu ya hali ya usalama zaidi, maana zikata sasa zikatumiwa na watu ambao sio nini, hawana nia njema ndani ya nchi yetu. Kwa alhamdulillah sasa tumepata usajili wetu. Na moja usajili wetu tupata, tukasema lazima tujitambulishe kwa vyombo. Moja, tunayo hati wapi ya kuone ndani yetu. Na katiba ambayo tumesema lazima tujitambulishe kwa wenzetu. Hususan leo tumewaalika viongozi wa BAKWATA hapa wawepo, lakini vile tumewaalika viongozi wa taasisi zingine wako hapa, lakini vile tumewaalika viongozi wa serikali wako hapa. Na taasisi yetu sisi haiungani, yani haiungani na mambo ya kisiasa. Yani sisi sio, haiko kisiasa zaidi, iko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah. Tunasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiki ni cheti ambacho ndio cha usajili cha miaka 5 ambacho tumepewa na nimekabidhiwa na kiongozi mwenyewe. Na nimshukuru sana Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, lakini si peke yake, na vyombo vya usalama. Maana lazima upate cheti hiki, lazima utapitia kwenye vyombo kuulizia kule mambo hivi. Najua ofisi ya DSO iko hapa, wakati ukiomba hizi usajili lazima ufuatiliwe. Sisi tumeulizwa na vyombo vya usalama, watu wametuuliza hivi hivi, kupiga simu watu sio kuhusu usajili na malengo. Kwa hivyo leo tunazungumza hapa kwamba tayari tumepata cheti cha usajili ambacho sasa tunafanya kazi yetu Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Takbir. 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 Jambo hili limefanya kabla hatujaanza lolote. Taasisi yetu kufanya kazi, tulikuwa na uongozi wa muda ambao sasa lazima huo uwepo katika taasisi zote zile. Lakini baada ya kukamilika baadaye ndio tutakuwa sasa kwenye uongozi kamili ambao kama katiba inavyosema baadaye kutoka viongozi wa kupigiwa kura. Lakini sasa hivi kwanza lazima taasisi iongozwe na viongozi wa kuteuliwa Ambao watashika nafasi ile baada ya kukamilika uongozi wote wa kitaifa. Nataka mtambue kama taasisi yetu hii level yake ni ya kitaifa, ndio tulivyoomba kama utakuwa uongozi wa kitaifa, utakuwa uongozi wa kikanda, utakuwa uongozi wa kimkoa, uongozi wa kiwilaya mpaka kwenye kata na wana viongozi wake wote. Na ndio maana kanda kwenye kanda hii ya nini tayari tuna uongozi tumeshaanza kuweka, wakati tunaendelea na mchakato wa kutafuta watu wa kuungana nasi katika kuanzisha taasisi yetu hii ya Shakiba Islamic Foundation. Lakini taasisi hizi katiba tunatengeneza sisi wenyewe, lakini kuziendesha zinahitaji utaalamu na ujuzi mkubwa sana. Ndio lengo letu sasa. Kwanza mzee utoe semina, lakini tumepanga kwamba tutakwenda kutembelea taasisi kubwa ambazo zimeendelea ili tukajifunze kwa wenzetu walianzaje kuipeleka hizi taasisi vizuri. Na hizo zote mzee utatuongoza. Na leo pia kwenye taasisi hii una nafasi yako baadaye, utatamka kama mwenyekiti utaipata, wewe subiri baadaye. Lengo letu nini? Hatuhitaji kufanya kazi ambazo zinaenda kinyume na katiba ya nchi yetu, lakini hatutaki kufanya kazi ambazo zinaenda kinyume bwana na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad, kama vile ambavyo tulivyoomba katika katiba yetu. Taasisi yetu itaongozwa kidini, lakini itazingatia masharti ya nchi pamoja na bwana kutoharibu bwana utamaduni wa nchi yetu, kwamba itakuwa kazi yake hii kuamrisha mema na kukataza nini mabaya, na vile vile kushughulikia mayatima na yeye pale kwa ajili ya taasisi yetu. Lakini lazima nyinyi kama viongozi wa serikali muweze kutambua na baadaye mpate nafasi za kutushauri. Lengo letu kama alivyosema katibu, tusiharibu katika utendaji wetu. Na hakikisheni kwamba tutafanya kazi kwa mujibu wa katiba ambayo sisi wenyewe tumeandika, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania. Na vile vile tutafanya kazi karibu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile taasisi yetu itafanya kazi karibu sana na taasisi kubwa ya BAKWATA Tanzania, kwa sababu ni zao la taasisi yetu kubwa sana. Kwa Bagamoyo tutashirikiana sana BAKWATA wilaya, na kila wilaya tutakwenda pale tushirikiana, ili mradi kujenga Uislamu wetu na kujenga yale malengo ambayo tumejiwekea kama taasisi yaweze kutimia.
BAKWATA ndiyo taasisi iliyosajiliwa kama taasisi ya kuongoza Uislamu na Waislamu Tanzania.
Takbir.
Ndiyo taasisi ya kuongoza Waislamu na Uislamu pamoja na taasisi za Kiislamu Tanzania. Na ndio sababu hata taasisi nyingine zozote zile zikitaka kusajiliwa, basi usajili lazima upite BAKWATA. Usipopita huku utarudishwa. Wakati Shakiba inaomba usajili, na mimi niliyaona yale maombi bwana.
Takbir.
Niliyaona na nikamwambia katibu wangu yapitishe haya, hayana wasiwasi. Leo ametoa cheti hiki. Kwetu sisi BAKWATA ni fahari, kwa sababu kama tunatambulisha taasisi ya kidini alafu ikakataliwa kule, manake inaleta wasiwasi hata BAKWATA kama kuna mgogoro hivi kwamba mnaitambuaje taasisi ambayo ina ikhtilafu za namna hii. Lakini mimi nashukuru kwa sababu tumeenda ikatambuliwa. Kazi ya BAKWATA ni kusimamia maendeleo ya Waislamu na Uislamu wenyewe, na hili tunalifanya kule. BAKWATA imegawanyika mara mbili. Kuna sehemu ambayo inaongozwa na mufti, ambayo yeye ndiye mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Sehemu hii ni ile ya Baraza la Ulama Taifa. Hawa wanashughulika sana na masuala ya kidini na kuangalia mienendo ya kidini na murua wa kidini unakwendaje nchi nzima. Na huku kija ngazi ya mikoa tunalo baraza la mashekhe mpaka ngazi ya kata. Lakini BAKWATA haikutaka iishie hapo, ikasema na huku kwenye masuala ya maendeleo lazima nayo ihusike, kwa sababu hawa Waislamu hawa wanahitaji maendeleo. Waislamu wanahitaji huduma za afya, wanahitaji shule, wanahitaji uchumi. Kwa hiyo kukaanzishwa halmashauri. Halmashauri ya BAKWATA ndiyo inayoshughulika na masuala mazima yanayohusiana na maendeleo na ustawi wa jamii.
Takbir.
Kwa hiyo kule juu tunaye mwenyekiti wa taifa Sheikh Mataka, ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa taifa. Sasa unapoporomoka mikoani huku ndio unatukuta na sisi kina Masasa Tuko mikoani, ukija kwenye wilaya tunakutana tena na Sharif ambaye ndiye mwenyekiti wa halmashauri hapa. Kwa hiyo tunaangalia pande zote mbili, na sisi tunafurahi pia kupata wadau wengi ambao watachangia katika kuhakikisha ustawi wa Waislamu, ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na maendeleo ya jamii. Furahi kwamba Sharifu amelianzisha jambo na jambo sasa linaenda kusimama.
Takbir.
Jambo linaenda kusimama. Inawezekana tukaliona jambo dogo, lakini jambo hili ni jambo kubwa, si kwa faida ya ulimwenguni hapa peke yake, lakini pia kwa faida ya akhera.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo tunatakiwa tulipiganie, sisi tulioko ndani tujitambue. Nimalizie kwa kutoa mfano mmoja tu. Wakati bado niko kazini, tulikuwa na project tukaletewa vijana kutoka nchi nyingine.